Anayoifanya ya uwakilishi. Na kuhusiana na swali lake la kwanza, Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba katika shule zetu za msingi na sekondari huduma muhimu ya maji safi na salama inapatikana. Na kwa msingi uliowekwa, msingi wa ugatuzi wa madaraka kutoka serikali kuu kwenda kwenye mamlaka zetu za serikali za mitaa, halmashauri zina wajibu wa msingi wa kuhakikisha kwamba katika shule zetu hizi za sekondari na za msingi maji safi na salama yanapatikana. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, japokuwa serikali kuu huwa inaleta fedha katika baadhi ya miradi kwa ajili ya kusaidia katika eneo hili la upatikanaji wa maji safi na salama katika shule za msingi na sekondari, lakini wajibu wa msingi bado upo katika halmashauri zetu. Na hivyo nichukue nafasi hii kuendelea kuwakumbusha wakurugenzi kuhusiana na swala hili na jukumu lao la msingi la kuhakikisha kwamba katika shule zetu za msingi na sekondari maji safi na salama yanapatikana. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta mitambo 26 katika kila mkoa wa Tanzania bara kwa ajili ya uchimbaji wa visima. Kwa hiyo wakurugenzi watumie nafasi hii, wawasiliane na mamlaka za maji za mikoa kupitia ofisi ya RAS ili waweze kupata mitambo hii kwa gharama nafuu na kwenda kuchimba visima katika shule zao. Lakini kuna namna nyingine nyingi za upatikanaji wa maji safi na salama na waweze kutumia nafasi hiyo.
Nimeelewa Mheshimiwa.
Lakini Mheshimiwa Spika, kuhusiana na swali la pili la Mheshimiwa mbunge kuhusiana na upatikanaji au ujenzi wa barabara kuelekea katika maeneo ya shule zetu hizi, serikali inafanya hivyo, inatambua kwamba ili shule zetu ziweze kufikika kirahisi zinahitaji barabara nzuri, na serikali kila mwaka wa fedha inatenga bajeti kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya barabara zetu hizi za wilaya, na kipaumbele kinawekwa kufika kujenga maeneo yale ambayo yanaelekea katika shule na hata vituo vya afya na maeneo mengine yanayotoa huduma za msingi kabisa katika jamii. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Mwantumu Mzodo, serikali itazingatia ushauri wako.
Asante. Waheshimiwa wabunge, nimeona mliokuwa mmesimama, maswali mafupi. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu mafupi. Mheshimiwa George Kakunda, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwanza nipongeze serikali imejenga vyoo kwenye shule nyingi sana, lakini vyoo vingi ambavyo ni vya kutumia maji, flush toilets, kwenye maeneo ambayo hawajapeleka miradi ya maji kwa ajili ya flush toilets, ni lini serikali itapeleka huduma hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa Joseph Kakunda kwamba dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba katika shule zetu za msingi na za sekondari huduma ya maji safi na salama inapatikana. Na kwa misingi ya ugatuzi wa madaraka kutoka serikali kuu kwenda kwenye mamlaka za serikali za mitaa, halmashauri zina wajibu wa msingi wa kuhakikisha kwamba kwenye shule zetu hizi maji safi na salama yanapatikana. Kwa hiyo niendelee kutoa msisitizo kuwakumbusha wakurugenzi kuhakikisha wanatimiza wajibu wao wa msingi wa kupeleka huduma za maji safi na salama katika shule zetu ili wanafunzi wapate mazingira mazuri katika shule zao.
Haya, asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Dr. Mzava, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwa majibu ya awali ya msingi ya Mheshimiwa Naibu Waziri, swali langu limejibiwa.
Asante sana. Mheshimiwa Jackson Gideon Kiswaga, mbunge wa Kalenga, sasa ulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Jackson Kiswaga anauliza, je, serikali ina mpango gani wa kusikiliza wananchi wa kitongoji cha Bandabichi kijiji cha Ifunda ambao walihamishiwa katika kijiji cha Kivalali?
Mabadiliko ya mipaka ya maeneo ya utawala yamekuwa yakifanyika kwa kuzingatia mwongozo wa uanzishaji wa maeneo ya utawala katika mamlaka za serikali za mitaa wa mwaka 2014. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia barua kumbukumbu namba CFA 89141 01C 19 ya tarehe 16 Januari 2024 ilipokea ombi la kuhamishwa vitongoji vya Kibaoni B, Bandabichi na Ifunda Sekondari vilivyopo kijiji cha Bandabichi, kata ya Ifunda, vihamie kijiji cha Ifunda. Aidha, ofisi ya Rais TAMISEMI imeshafanyia kazi maombi hayo na kutangazwa kwenye gazeti la serikali namba 796 la Agosti 2024. Mheshimiwa Spika, ikiwa kusudio la sasa ni kukirejesha kitongoji cha Bandabichi katika kijiji cha Bandabichi, Kilipokuwa awali, na ishauri halmashauri kufuata utaratibu ulioainishwa kwenye sheria ya uanzishwaji wa maeneo ya kiutawala kwa ajili ya kuendelea na utekelezaji.
Mheshimiwa Jackson Kiswaga, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana. Kwanza nishukuru serikali kwa hizo hatua za awali na mchakato umeshaanza. Ombi langu naomba huo mchakato ukamilike, maana hata ile eneo la Banda Beach tayari limeshaombewa. Asante sana kwa hatua hiyo. Asante. Sina swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Waziri, pokea ombi hilo.
Mheshimiwa Spika, nimepokea, tutafuatilia kwa karibu ili waweze kukamilisha hizo hatua na sisi tutachukua hatua kama ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Cecil Mwambe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwenye jimbo la Ndanda vijiji vya Pangani, Sululu ya Leo na vijiji vingine vingi kwa muda mrefu vimeleta maombi kwenye wizara hii ya TAMISEMI ili kuweza kupata namba za vijiji. Ninataka kufahamu kwa Mheshimiwa Waziri, je, ni lini vitongoji hivyo, kwa sababu ni vikubwa sana na vinakidhi vigezo, vitapata namba za vijiji?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba Mheshimiwa mbunge Cecil Mwambe tuweze kuwasiliana ili kufanya ufuatiliaji wa hatua ambayo maombi yao yamefikia ili tuweze kuyafanyia kazi kama ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Isa Ali Mchungahela, mbunge wa Lulindi, sasa ulize swali lake.
Je, kwa nini ajira za muda kama kuandikisha wapiga kura zisitolewe kwa watu wasio na ajira badala ya kuwapa watu walioajiriwa?
Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, ajira za muda za uandikishaji wa wapiga kura zipo kwa mujibu wa kanuni ya 9 kanuni ndogo ya pili ya kanuni za uchaguzi za mwaka 2024. Tangazo la serikali namba 572 na kanuni ya 10 kanuni ndogo ya pili ya kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka 2024 zinaelekeza msimamizi wa uchaguzi kufanya uteuzi wa watumishi wa umma watakaoandikisha na kuandaa orodha ya wapiga kura. Mheshimiwa Spika, hata hivyo, wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024, shughuli nyingine za ukarani, yani usaidizi katika vituo, zilitolewa pia kwa watu wasio na ajira katika vituo vipatavyo 80,584.
Mheshimiwa Mchungahela, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, mara nyingi serikali imekuwa haitoi fursa kwa wasomi ambao wamewasomesha wenyewe na hivyo kujinyima haki ya kutumia fursa hizo. Lakini hali kadhalika wamekuwa wakitoa ajira kwa watu ambao tayari wanazo ajira. Hawaoni kuwa kwa kufanya hivyo wanazorotesha huduma zinazotakiwa zitolewe na waajiriwa hawa. Lakini kwa kufanya hivyo pia haioni kuwa inanyima fursa watu wasiokuwa na ajira angalau wapate kukifuta machozi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa Issa Mchungahela kwamba serikali inatambua na inathamini vijana ambao wamehitimu na wana taaluma tofauti tofauti na ina dhamira ya dhati kabisa ya kuweza kuwaajiri katika ajira rasmi hizi za serikali kupitia serikali. Na serikali imekuwa ikifanya hivyo, ikitangaza ajira na vijana wamekuwa wakiomba nafasi hizo. Kwa hiyo serikali inatambua umuhimu wa kuwa na wasomi na kuwatumia katika serikali. Lakini Mheshimiwa Spika, kama nilivyojibu kwenye jibu la msingi, kwa muktadha wa kazi hii katika uchaguzi wa serikali za mitaa kuandaa orodha ya wapiga kura, sheria na kanuni zimetoa mwongozo wa kutumia watumishi wa umma kwa ajili ya kufanya kazi hii. Lakini kuna kazi nyingine, kuna kada nyingine ambazo ajira zinatangazwa na serikali na wasomi wetu wanaweza kuziomba. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba nitumie nafasi hii kuendelea kuwapa moyo Watanzania ambao wamesoma, wana vyeti vyao na watafuta ajira, wafuate utaratibu, serikali inatangaza ajira, waweze kuomba na watapata ajira kwa nafasi zinazokuwa zimetangazwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora. Mheshimiwa Abdul Yusuf Maalim, mbunge wa Amani, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Abdul Yusuf Maalim anauliza, je, tathmini ipoje juu ya maendeleo ya kaya masikini zinazodhaminiwa na TASAF kwa upande wa Zanzibar? Na swali hilo linajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Deus Sangu, majibu.
Mheshimiwa Spika, tathmini kubwa ya kipindi cha kwanza cha mpango wa kunusuru kaya maskini ilikamilika mwaka 2019 na kwa kipindi cha pili itakamilika mnamo Juni 2025. Kwa upande wa Zanzibar, tathmini kubwa ya kipindi cha kwanza cha mpango ilionyesha mafanikio makubwa katika maeneo mbalimbali kama vile walengwa kupata mahitaji ya msingi ya maisha kama vile chakula, vifaa vya skuli kwa watoto na makazi ya kuishi kuboreshwa, kuongezeka kwa mahudhurio ya watoto shuleni kufikia 95% na pia viwango vya ufaulu, wazazi kupeleka watoto kliniki kwa zaidi ya 95% kwa ajili ya ushauri wa kitaalamu na kuongezeka kwa mzunguko wa fedha katika shehia, hivyo kuchochea ukuaji wa uchumi wa shughuli za kiuchumi katika maeneo hayo. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Abdul Yusuf Maalim, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa majibu mazuri ya serikali. Naomba kuuliza masuala madogo mawili ya nyongeza. Kwa kuwa fedha hizi za mfuko wa TASAF huwa zinachelewa, je, serikali ina mkakati gani wa kuharakisha fedha hizi za mfuko wa maendeleo ya TASAF ili ziweze kunufaisha wananchi kwa wakati? Lakini swala la pili, je, serikali ina mpango gani wa kuongeza wanufaika wa mfuko huu wa maendeleo ya TASAF ili kuweza kuwanufaisha wananchi wakiwemo wa jimbo la Amani?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nimpe pole Mheshimiwa Abduli kwa matatizo aliyopata, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu amerudi akiwa salama na anaendelea kupambana kuwatetea wananchi wake wa jimbo la Amani. Nikijibu maswali yake mawili ya nyongeza, kwanza ameuliza habari ya fedha za miradi ya TASAF kuchelewa. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, si kwamba fedha hizi zinachelewa, isipokuwa utekelezaji wa miradi hiyo unahusisha wadau mbalimbali. Kwa mfano, tunapopeleka fedha zile zinapeleka kuhudumia sekta ya elimu, maji, afya. Sasa pale kuna wadau kama Wizara ya Elimu, Wizara ya Afya, Wizara ya Maji. Kumekuwa na michakato mingi, lakini sisi kwa pamoja na wadau hawa tumekaa, tumeweza kustreamline na baada ya hapo tumeboresha zaidi kupunguza urasimu ili fedha hizo zifanye kazi kwa wakati na kuwanufaisha wananchi. Kwa hiyo nikuondoe shaka Mheshimiwa mbunge, tutahakikisha jambo hilo linafanyika. Kuhusu kuongeza wanufaika, ni kweli baada ya programu hii kukamilika, mwitikio umekuwa mkubwa na kila mahali watu wanataka kunufaika na mpango huu wa TASAF. Nikuhakikishie baada ya awamu hii ya pili kukamilika mwezi Septemba mwaka huu, tunakuja na awamu ya tatu. Na awamu hii serikali imejipanga vizuri kuhakikisha wanufaika wanakuwa wengi zaidi. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Charles Kimei, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Ni kwamba tulipokuwa tunahamasisha sensa, tulikuwa tunawahakikishia wananchi kwamba kati ya matumizi ya data ya takwimu zile ni kutathmini upya zile orodha za watu ambao wananufaika na TASAF, na kulikuwa na maswali mahususi kuhusiana na umaskini, hali ya umaskini kwenye kaya. Mheshimiwa Spika, nataka nimuulize Mheshimiwa Waziri, je, ni lini sasa watatumia zile takwimu ili kuhakikisha kwamba wananchi wa Vunjo kaya kadhaa ambazo wanaendelea kulalamika wanapata haki yao?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Dr. Kimei kama nifuatavyo. Ni kweli katika utekelezaji wa awamu ya pili ya TASAF kulikuwa changamoto na malalamiko mengi. Baada ya kutambua hivyo, ili kuboresha zaidi, Ofisi ya Rais Utumishi tukishirikiana pia na taasisi nyingine kama Wizara ya Fedha kupitia Ofisi ya Takwimu, tumekaa pamoja na tayari tumefanya tathmini katika mpango mwingine, kwa maana awamu ya tatu ya TASAF itakayoanza baada ya Septemba 2025. Tutahakikisha tunatumia hizi taarifa ambazo tunashirikiana na Ofisi ya Takwimu kuhakikisha kwamba sasa yale manunguniko na lawama zote tunazimaliza kwa kuhakikisha wale walengwa sahihi wananufaika na mfuko huu. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa wabunge. Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, Mheshimiwa Dr. Pius Stephen Chaya, mbunge wa Manyoni Mashariki, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Dr. Pius Stephen Chaya anauliza, je, lini serikali itaunda mamlaka ya usimamizi wa uwekezaji wa umma ili kuimarisha usimamizi wa uwekezaji ndani ya serikali? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Stanislaus Nyongo.
Mheshimiwa Spika, Uundwaji wa mamlaka ya usimamizi wa uwekezaji wa umma unasubiri kupitishwa kwa sheria ya mamlaka ya uwekezaji wa umma, ambapo mswada wa sheria hiyo umesomwa kwa mara ya kwanza mwezi Novemba 2023 na kuelekezwa kwenye kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji na mitaji ya umma kwa ajili ya uchambuzi. Mara baada ya kamati kukamilisha kazi hiyo, mswada huo utaletwa hapa bungeni kwa ajili ya hatua zingine zinazofuata za utungwaji wa sheria.
Mheshimiwa Dr. Pius Chaya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali ninayo maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Spika, tunatambua kwamba kuna Watanzania ambao wanaishi nchi za nje kama diaspora. Sasa nini mkakati wa serikali wa kuweka incentive kwa ajili ya kuwavutia wa Tanzania ili waje kuwekeza Tanzania? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, katika halmashauri ya Manyoni EPZA wamechukua eneo la zaidi ya ekari 3,000 kwa ajili ya minajili ya uwekezaji. Sasa nini mpango wa serikali kuhakikisha kwamba lile eneo ambalo wamelitenga Manyoni linatumika kwa ajili ya uwekezaji? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Dr. Pius Stephen Chaya, mbunge wa Manyoni Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama tunavyofahamu ni kwamba tunakwenda sasa kwenda kwenye marekebisho ya sheria kuweza kuwatambua diaspora kama kuwa na uraia maalum hapa nchini, na tunatambua kabisa kwamba uvutiaji wa wawekezaji kupitia kituo cha uwekezaji cha TIC, tunawakaribisha wawekezaji kutoka nje na tunawapa incentive pale wanapokuwa na kuja na mtaji unaozidi zaidi ya dola 200,000, na kwa Watanzania tunawapa incentives pale wanapokuwa wamewekeza mtaji wa zaidi ya dola 50,000. Kwa upande wa raia hawa diaspora, Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba tutaangalia namna na wao ya kuwavutia wawe na punguzo kidogo ambalo litawafanya waweze kuvutiwa zaidi kuja kuwekeza hapa nchini Tanzania. Kwa swali la pili, Mheshimiwa Spika, EPZ kweli imechukua maeneo ya Manyoni zaidi ya hekari 3,000 na imechukua maeneo haya maalum kwa ajili ya uwekezaji. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge mikakati bado inaendelea na wananchi wa maeneo hayo waliochukuliwa maeneo yao watalipwa na uwekezaji utaendelea katika eneo hilo. Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Selemani Jumanne Zedi, mbunge wa Bukene, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Selemani Jumanne Zedi anauliza, je, lini vijiji vya Bukene na Itobo vitaunganishwa na umeme kwa gharama ya shilingi 27,000 kama vijiji vingine? Swali hili linajibiwa na Mheshimiwa Judith Kapinga.
Kutokana na hali halisi ilivyo nchini, kuna maeneo ya vijiji na vijiji miji. Serikali inaendelea kuhakikishia wananchi kwamba maeneo yote ya vijiji yataendelea kuunganishwa umeme kwa gharama ya shilingi 27,000. Maeneo ya Bukene na Itobo ni vijiji miji, hivyo gharama ya kuunganisha umeme ni shilingi 360,960. Serikali inaendelea kuangalia kama kuna uwezekano wa kufanya maboresho kutokana na tathmini iliyofanyika. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Selemani Zedi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya serikali nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza ni kwamba kama kijiji cha Bukene ni kijiji mji, inakuwaje kwamba katika kijiji hicho hicho cha Bukene ambayo kina transformer 4, ukijiunganisha kwenye transformer moja unatozwa 27,000, lakini ukijiunganisha kwenye transformer nyingine ni 320,000 wakati ni kijiji kimoja. Lakini swali la pili, Itobo pia ambayo imesemwa ni kijiji mji. Itobo ni kijiji kina vitongoji vinne vitano, lakini kitongoji kingine kinatozwa 27,000, kitongoji kingine kinatozwa 320,000, wakati vitongoji vyote vinaunda kijiji kimoja. Kwa hiyo huu ni mkanganyiko na unaleta mkanganyiko kwa wananchi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge. Tayari nimemwelekeza meneja wa Nzega na meneja wa mkoa wa Tabora wafike katika maeneo ya Bukene na Itobo wafanye tathmini ili tuweze kupata majibu ya kina ili kuweza kuondoa mkanganyiko huo. Kwa hiyo nirudie tena kumwelekeza meneja wa Tabora na meneja wa wilaya Nzega.
Wafanye tathmini hiyo kwa Mheshimiwa mbunge ili tuweze kutatua swala hili ambalo limejitokeza. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Abubakar Asenga, swali la nyongeza.
Kwa kuwa halmashauri ya mji wa Ifakara bado ina maeneo ya vijiji kama vile Katindiuka, je, ni lini ombi letu kwa wananchi wa Katindiuka kuunganishwa umeme kwa 27,000 litafanyiwa kazi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Maeneo ambayo yanaunganishwa kwa 27,000 ni maeneo ya vijiji na 27,000 ni kutokana na nature ya miradi yenyewe ambayo serikali inaweka fedha, lakini pia kuna fedha za wafadhili katika kutekeleza miradi hiyo. Kwa hiyo sio kila eneo linakidhi vigezo hivyo vya shilingi 27,000. Maeneo ya Mheshimiwa mbunge ambaye ameyasema hapa ya vijiji A na B yanapata tathmini ya mitaa. Kwa hiyo tutaendelea kuangalia kwa kina kama yanakidhi vigezo vya 27,000. Kama hayakidhi, basi gharama yake ya kuunganisha ni 320,960. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Anatropia Theonest, swali la nyongeza.
Nataka kujua ni lini vijiji vilivyosalia Kyela vitapatiwa umeme, ikiwepo kijiji cha Bugaza ambacho kiko kata ya Kimuli, lakini pia kijiji cha Nyarugongo kiko Businde. Nasema haya kwa sababu extension.
Umeshauliza swali.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa maeneo ya Kyerwa umeme umeshafika katika makao makuu ya vijiji. Tutaendelea kuangalia kama mkandarasi hajamaliza zile kilomita 2 za ziada. Kwa hiyo nitafuatilia kwa vijiji hivi viwili, lakini kwa taarifa ambayo tunayo katika makao makuu ya kijiji umeme umeshafika. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Cecilia Pareso, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Je, ni lini serikali itakamilisha kwa haraka mradi wa ujazilizi katika wilaya ya Karatu ambao unasuasua?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mkandarasi wa mradi wa ujazilizi yupo site, tutamfuatilia Mheshimiwa mbunge na tutaendelea kumsimamia kwa weledi ili kuhakikisha anakamilisha mradi huo kulingana na muda ambao umewekwa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Rose Cyprian Tweve, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Rose Tweve anauliza, je, lini serikali itaweka adhabu kubwa zaidi kwa wanaokutwa na hatia ya unyanyasaji? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Jumanne Sagini.
Mheshimiwa Spika, makosa mengi ya unyanyasaji yamebainishwa katika sehemu ya 15 ya sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16, ambapo kuna makosa ya kubaka, kulawiti, kuzini na maalim, shambulio la aibu, kunajis, punguani na kadhalika, ambayo yana adhabu tofauti kulingana na aina ya ukubwa wa kosa. Adhabu ya juu kwa makosa ya aina hii ni kifungo cha maisha jela, na adhabu ya chini kabisa katika makosa haya ni kifungo cha miaka 5 kwa kosa la shambulio la aibu. Mheshimiwa Spika, adhabu hizi zimewekwa kwa kuzingatia uzito wa kosa lililotendwa, hivyo serikali bado inaamini adhabu hizo zinajitosheleza kuwa fundisho kwa wakosaji wa makosa haya.
Mheshimiwa Rose Tweve, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Waziri atakubaliana na mimi, pamoja kuwa na hizo adhabu ambazo zimeainishwa na jitihada kubwa ambazo zimefanya, bado changamoto ya unyanyasaji hasa kwa watoto bado ni changamoto kubwa. Na hii sio mara ya kwanza kuuliza swali hapa bungeni, na tukaonyesha wabunge mbalimbali, tukaonyesha mapungufu ambayo yako katika sheria mbalimbali, na serikali mkafanya commitment kuwa mtafanya utafiti na kutuletea baadhi ambazo ya sheria mnaona zina mapungufu ili tuweze kuweka adhabu kubwa. Moja ya mapungufu ambayo tulionyesha, Mheshimiwa Spika, ni kuwa mtoto ambaye ana miaka 18 anaweza kubaka mpaka mara tatu ndio apate adhabu hiyo kubwa. Adhabu ya kwanza anapata tu viboko, akibaka mara ya pili ni miezi 12 na viboko. Sasa nitaka kujua ule utafiti mliosema serikali mtaufanya umefikia wapi? Mheshimiwa Spika, nashukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa swali moja la nyongeza linalohusu tumefikia wapi katika tafiti.
Swala la tafiti ni jambo pana kidogo na linahitaji muda wa kutosha. Tunaendelea na utafiti kupitia taasisi yetu ya Law Reform ambao wanaendelea kupitia mambo mbalimbali yakiwepo maoni na mapendekezo mbalimbali ambayo yametolewa hata na waheshimiwa wabunge, na kwa sasa muda wowote wanaweza wakakamilisha tafiti zao na watatupa majibu ambayo Mheshimiwa Spika tutayafikisha kwako. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Tunaendelea na Wizara ya Maji. Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, mbunge wa viti maalum, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma.
Mheshimiwa Bupe Mwakang'ata anauliza, je, lini serikali itamaliza mradi wa maji Isale wilayani Nkasi?
Kundo, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na utekelezaji wa mradi wa maji Isale unaolenga kunufaisha vijiji sita vya Isale, Msilihofu, Nduchi, Ifundwa, Kitosi na Nkata. Kazi zinazotekelezwa katika mradi huo ni pamoja na ujenzi wa chanzo cha maji intake, ulazaji wa mabomba umbali wa kilomita 70.22, ujenzi wa matanki 6 yenye jumla ya ujazo wa lita 420,000 na ujenzi wa vituo 75 vya kuchotea maji. Utekelezaji wa mradi huo umefikia wastani wa asilimia 78 na umeanza kutoa huduma ya maji kwenye vijiji viwili vya Nkata na Kitosi. Mradi huo unatarajiwa kukamilika mwezi Juni 2025 na kunufaisha wananchi wapatao 20,113 wa vijiji hivyo.
Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Licha ya majibu mazuri ya serikali, nina maswali mawili ya nyongeza. Miradi mingi ya maji inachukua muda mrefu kukamilika kwa sababu wakandarasi wanachukua muda mrefu kulipwa. Je, kuna mkakati gani wa kulipa hawa wakandarasi kwa wakati ili miradi ikamilike kwa wakati? Swali langu la pili, mradi wa maji bwawa la Mindu manispaa ya Morogoro ni lini utakamilika kusudi wananchi wa manispaa ya Morogoro wapate maji ya kutosha na ya uhakika?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Swali la kwanza, Mheshimiwa Spika, ni serikali ina mkakati wa kuhakikisha kwamba wakandarasi wote wanaotekeleza miradi ya maji wanalipwa kwa wakati, lakini ikiambatana na wao kuwasilisha hati za madai ambazo zinaendana na kazi ambayo wanakuwa wameifanya. Mheshimiwa Spika, kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha tunaendelea kuangalia namna bora zaidi ya kuharakisha malipo kwa wakandarasi hao. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa bwawa la Mindu tuko ndani ya mkataba na mkandarasi anaendelea na utekelezaji wa mradi huo. Lengo ni kwamba mradi ukamilike kwa wakati na wananchi wa Morogoro wapate huduma ya maji safi na salama. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Stella Fiayo, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, nataka kujua ni lini mtapeleka fedha ili kukamilisha mradi wa maji Itumba Isongole, kwa sababu mradi huu ni wa muda mrefu na wananchi wanakosa maji, mabomba mlioyaweka yanaendelea kupasuka kwa sababu ya kupigwa na jua. Ni lini mtapeleka fedha ili mradi huu uweze kukamilika na wananchi wanufaike na maji?
Umeshauliza Mheshimiwa. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba miradi yote ya maji inapelekewa fedha, lakini vile vile Mheshimiwa Spika, tunapeleka fedha kulingana na hati ambazo wameleta wakandarasi. Tumekuwa tukikutana na baadhi ya changamoto, wakandarasi hawatekelezi kwa wakati, lakini tumekuwa tukichukua hatua kukatisha mikataba na wakandarasi wazembe, ili lengo ni kwamba tuweze kuleta mkandarasi ambaye ataendana na spidi ambayo sisi tunahitaji ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, kwa eneo la Songwe tutahakikisha kwamba tunalipa kipaumbele kuhakikisha kwamba mkandarasi huyo anatekeleza mradi huo na ukamilike kwa wakati. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Hamis Taletale, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika.
Je, serikali ni lini itakamilisha mradi wa kata ya Mkambarani?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, mradi ambao Mheshimiwa Hamisi Taletale ameutaja ni kwamba tulikuwa na changamoto kidogo ambapo mkandarasi akawa hayupo site, na baadaye serikali tumekaa mezani tunaendelea na maongezi naye ili kuhakikisha kwamba arejee site ili aweze kuendelea na mradi huo, kwa sababu unalenga kuhudumia watu wengi ambao wana changamoto ya maji safi na salama. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge jambo lake, na kwa sababu tayari ameshafika ofisini kwetu, tumeshaongea na liko katika hatua nzuri, tunaamini kwamba litakamilika hivi karibuni. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, swali la nyongeza.
Ni lini mradi wa kutoa maji Ziwa Victoria kwenda wilaya ya Tarime na Rorya utakamilika ili kuweza kuondoa changamoto za maji kwa wananchi wale?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni ndoto ya wabunge wanaotoka mkoa wa Mara akiwemo Mheshimiwa Esther Matiko, na hakika ameendelea kulisemea sana mara kwa mara. Na Mheshimiwa Spika, nikuhakikishie kwamba miradi ambayo iko katika mpango wa utekelezaji wa majukumu ya serikali tutahakikisha kwamba inakamilika kwa wakati kulingana na muda wa mkataba ambao tumesaini na kandarasi. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Minza Mjika, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Je, ni lini mradi wa Ziwa Victoria utakamilika katika mkoa wa Simiyu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mradi wa kutoka Ziwa Victoria, Nyashimo, Bariadi, Itilima ambao una fezi mbili, fezi ya kwanza ikiwa inahusisha wilaya tatu na fezi ya pili ikiwa inahusisha Maswa pamoja na Meatu. Mradi huo kwa hatua, fezi ya kwanza umeshaanza na uko zaidi ya asilimia 25, lakini kwa awamu ya pili ambayo inahusisha Maswa pamoja na Meatu tayari tumeshatangaza tenda ya kumpata mkandarasi ambaye ataenda kutekeleza mradi huo. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba mradi huu uko katika hatua nzuri na tunaenda vizuri kulingana na makubaliano yaliyoko kwenye mkataba. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Aida Khenani, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Swali la msingi limezungumza kuhusu kata ya Isale liko jimbo la Nkasi Kaskazini. Mheshimiwa Spika, mradi huu una zaidi ya miaka 12. Naomba nifahamu nini kimepelekea mpaka sasa ndio mradi umefikia asilimia 78 na lini utakamilika?
Sasa hapo umeuliza maswali mawili mheshimiwa, chagua moja. Chagua moja kati ya
Ni lini mradi huo utakamilika ambao umechukua zaidi ya miaka 12?
Haya, Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, natambua kwamba na serikali inatambua changamoto ya mradi huu ambapo mkandarasi Fali Enterprises mwaka 2017 alipatiwa mkataba wa kutekeleza mradi huu, lakini kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wake alisuasua sana, na serikali tukachukua hatua ya kusitisha mkataba. Na baada ya kusitisha mkataba huo tukapata kampuni nyingine inaitwa Vibe International ambayo tuliingia mkataba na serikali mwaka 2022, na sasa kama ambavyo nimejibu katika jibu langu la msingi, mradi huu unatarajiwa kukamilika Juni 2025. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Jafari Chege, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mji wa Kinesi wenye population zaidi ya watu 10,000, Mheshimiwa Waziri, hauna maji kwa zaidi ya miezi mitatu kwa sababu ya uharibifu wa pampu. Nini kauli ya serikali?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan haiwezi kuvumilia pale ambapo tuna uwezo wa kuchukua hatua na watendaji wasichukue hatua. Napenda kutumia fursa hii kumwelekeza RM mkoa wa Mara kwenda katika eneo ambalo Mheshimiwa Jafari Chege amelizungumzia ili wakaangalie tatizo lilivyo na waweze kuchukua hatua ya kutatua changamoto hiyo na wananchi wa eneo hili waanze kupata huduma maji safi na salama. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Noah Lemburis Saputu, mbunge wa Arumeru Magharibi, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Noah Saputu anauliza, je, lini serikali itakamilisha mradi wa maji wa kata ya Kimnyaki, Tarakwa, Kiranyi na Sindaweti ambayo ni ahadi ya waziri wa maji?
Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na utekelezaji wa mradi wa maji wa kata ya Kimnyaki, Tarakwa, Kiranyi na Siwandeti wilayani Arumeru. Kazi zinazofanyika katika mradi huo ni ujenzi wa tenki la kukusanyia maji Sampwell lenye ujazo wa lita 50,000, ununuzi na ufungaji wa pampu mbili zenye uwezo wa kuzalisha maji lita 1,560,000 kwa siku, ulazaji wa mabomba ya usambazaji umbali wa kilomita 67, pamoja na ujenzi wa vituo 70 vya kuchotea maji. Utekelezaji wa mradi umefikia wastani wa 80% na umeanza kutoa huduma katika maeneo ya Omligalinga na Kimnyaki kupitia vituo 13 vilivyojengwa. Mradi unatarajiwa kukamilika mwezi Juni 2025 na utanufaisha wananchi wapatao 57,541 waishio maeneo hayo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Noah Lemburis Saputu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali na jitihada zilizofanyika kwa kiwango hicho. Nashukuru sana. Mheshimiwa Spika, natakuwa na maswali mawili madogo ya nyongeza. Kwa kuwa wananchi hawa wa vitongoji hivyo vya Siwandeti na Kiranyi, Tarakwa na Kimnyak wanateseka sana kutokana na wingi wao kwa ukosefu wa maji. Je, serikali haioni sasa ni wakati mwafaka wa kuharakisha mradi huu ili uweze kukamilika haraka mapema zaidi? Lakini Mheshimiwa Spika, swali langu la pili. Je, pia ni lini serikali itasambazia wananchi wa kata ya Mlangarini kijiji cha Kiserian, vitongoji vya Olmaroroi na Muungano ambao bomba kubwa limepita katikati yao ili waweze kupata maji ili waweze kuondokana na adha ya ukosefu wa maji?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kama ambavyo nimejibu katika jibu langu la msingi, mradi huu umefikia 80% na tunatarajia utakamilika mwezi Juni. Kwa kawaida mradi huu unaweza kukamilika ndani ya miezi mitatu, lakini kuna kipengele cha testing and commissioning ambapo kitahitaji kama miezi mitatu tena. Kwa hiyo tunaamini kwamba mpaka ifikapo Juni wananchi wa maeneo hayo ambapo Mheshimiwa mbunge amekuwa akiwapambania sana, basi watapata huduma hiyo ya maji safi na salama. Mheshimiwa Spika, kwa kipengele cha pili, katika vitongoji vya Muungano na vinginevyo ambavyo vimepitiwa na bomba kuu, ambapo kwa sera yetu ni kwamba vijiji na vitongoji vinavyopitiwa na bomba kuu kilomita 12.5 kulia na kushoto ni lazima wapate huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo tu Mheshimiwa mbunge anatambua kwamba juzi alikuwepo katika vitongoji vile, na sisi kama wizara tulipokea changamoto wananchi waliwasilisha kwa Mheshimiwa mbunge, na sisi tulichukua na kutolea maelekezo na kuwaelekeza mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Arusha ili wahakikishe kwamba wanaharakisha usambazaji wa maji kwa wananchi wa vitongoji hivyo ili waweze kunufaika na huduma ya maji safi na salama. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Asia Halamga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Je, ni lini serikali itakamilisha mradi na usambazaji wa maji katika mji wa Mirerani unaotekelezwa na mamlaka ya mji Arusha?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa miradi ya maji ni maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan na miongozo ya Mheshimiwa Waziri wetu ni kuhakikisha kwamba miradi hii inapokuwa inapata fedha bila kuwa na mkwamo wowote basi ikamilike kwa wakati. Natumia fursa hii kuwaelekeza mamlaka ya maji Arusha kuhakikisha kwamba mradi wa maji Mererani ukasimamiwe kwa ukamilifu, ukamilike kwa wakati na uwe una ubora unaotakiwa na wananchi wapate maji safi na salama yenye gharama inayokubalika. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Hassan Mtenga, swali la nyongeza.
Nikushukuru Mheshimiwa Spika. Jimbo la Mtwara mjini ni jimbo ambalo tunakunywa maji ambayo ni ya visima, na visima hivyo takriban vimechimbwa toka miaka ya 60 iliyopita. Kwa sasa tuna hali ngumu, baada ya muda inawezekana maji yakapotea. Je, ni lini serikali mtatuwezesha fedha za kuweza kuchimba visima vingine virefu ili maji yaendelee kupatikana kwenye jimbo la Mtwara mjini?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, upatikanaji wa maji, tunapata maji kwa njia mbili, surface water na underground water. Lakini changamoto ya underground water ni kwamba hata kama tutaendelea kuchimba visima vingi, bado changamoto ya visima vingine kuendelea kukauka ni kubwa. Ndio maana tunachimba visima kwa ajili ya dharura na kutatua changamoto kwa muda mfupi na muda wa kati, lakini tukiwa tunaendelea kusanifu miradi mikubwa ambayo itakuwa suluhisho ambalo litasaidia wananchi kwa muda mrefu. Katika mji wa Mtwara na Mtwara yenyewe tunaendelea kuendelea na miradi ile mikubwa ambayo naamini kwamba hiyo ndio itakuwa solution kubwa kwa ajili wananchi wa Mtwara kupata huduma ya maji safi na salama, lakini ikiwa endelevu. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Maimuna Pathan, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Je, ni lini serikali itaanzisha mradi mkubwa wa maji kutoka bwawa la Mwalimu Nyerere kuelekea mkoa wa Lindi na Mtwara ikawa suluhisho la kudumu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, katika vyanzo ambavyo ni vyanzo vya uhakika vya maji ni bwawa la Mwalimu Nyerere, na bwawa hilo litakuwa na uwezo wa uzalishaji wa maji wa lita nyingi zaidi kuliko bwawa lolote. Na sisi tayari Wizara ya Maji tumeshaelekeza wataalamu wetu wafanye tathmini na kuangalia namna gani tutaweza kuingia kwenye kutafuta mtaalamu mshauri ili tuweze kutangaza tenda na kutafuta fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi huo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge. Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, mbunge wa Ngara, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro anauliza, je, serikali ina mkakati gani wa kuwezesha vituo vya forodha vya Murusagamba na Kabanga kufanya kazi saa 24?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Hamad Chande, majibu.
Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Hamad Chande.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kituo cha forodha cha Kabanga ni kituo cha pamoja cha kutoa huduma za forodha baina ya Tanzania na Burundi. Kituo hicho kina miundombinu wezeshi kama vile taa za ulinzi, vyombo vya ulinzi na usalama na maeneo ya kukagulia bidhaa, wasafiri na wafanyakazi, hivyo kuwa na uwezo wa kufanya kazi masaa 24 kwa upande wa Tanzania. Hata hivyo, ili kituo hicho kiweze kutoa huduma masaa 24 upande wa Kobero nchini Burundi unapaswa pia kuwa tayari kutoa huduma hiyo masaa 24. Hivi sasa kituo cha OSBP Kobero kwa upande wa Burundi kinatoa huduma kwa masaa 12 tu. Aidha, jitihada mbalimbali zinaendelea kufanyika ili kuwezesha mazingira ya kituo cha OSBP Kobero kufanya kazi kwa masaa 24, hususan ulinzi na usalama. Mheshimiwa Spika, kituo cha Murasagamba ni kituo kidogo cha uzuiaji cha forodha, yani preventive office. Vituo hivi hufanya kazi za kuzuia magendo kwenye maeneo ambayo mwenendo wa bidhaa na watu ni mdogo. Kutokana na udogo wa mwenendo wa bidhaa na watu katika kituo cha Murasagamba, uwezekano wa kutoa huduma kwa masaa 24 haupo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Charles Mwijage, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa maelezo ya serikali kuhusu kituo cha Murusagamba. Pamoja na jitihada hizo za serikali, nini mpango wa serikali kuweza kuweka cargo scanner upande wa Mtukula ili mizigo iweze kupita kwa kasi kwenda Afrika ya Kaskazini?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Mwijage kwa ufuatiliaji wa karibu katika suala hili. Ninao furaha Mheshimiwa Spika kumwambia Mheshimiwa Mwijage kwamba tayari mkandarasi yuko site kufunga mdaki huo mkubwa.
Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane, swali la nyongeza.
Je, serikali ina mkakati gani wa kupunguza ushuru wa forodha kwa magari yanayoingizwa kwa ajili ya huduma za afya na elimu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Serikali imeweka mwongozo mbalimbali na taratibu mbalimbali, kanuni na sheria ambazo naamini Mheshimiwa mbunge na yeye anazijua kwa kusamehe kodi kwa magari hayo ya afya na mengineyo ambayo uthibitisho imepatikana kutokana na wizara ambazo zinastahiki. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mohamed Said Issa, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kituo cha forodha cha Malindi Zanzibar kinahudumia zaidi ya kontena 2000 kwa mwezi, lakini kinafanya kazi kwa masaa 12 tu. Je, ni lini kitafanya kazi kwa masaa 24 ili kuongeza ufanisi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mohamed kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba kwa sasa kituo chetu kile kinafanya kazi masaa 12 tu, lakini tayari tumeshakaa na wenzetu upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani Zanzibar, mazungumzo yanaendelea. Basi tukifika mwafaka wa jambo hilo tutatoa huduma kwa masaa 24.
Mheshimiwa Francis Mtiga, swali la nyongeza.
Kituo cha Horohoro kule Tanga hakina skana na hii inasababisha usumbufu mkubwa. Ni lini kitafungwa skana? Ni jambo muhimu kwa mapato ya nchi yetu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge. Ni kweli anachokisema, lakini tayari serikali kupitia TRA tumetenga budget kwa ajili ya ununuzi wa midaki mbalimbali, na mhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba midaki itakayokuja ndani ya mwaka wa fedha huu basi tutaiangalia sehemu ya Horohoro na yenyewe.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha maswali kutoka kwenu na majibu kutoka upande wa serikali. Nitaleta tangazo nililonalo hapa mbele la wageni.